Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Ndugu zangu wapenzi wa harakati za da'wa ya Kiislamu, tunatambua ya kwamba Uislamu unahitaji moyo zaidi, moyo wa kushirikiana na maduati ili safari ya da'wa iweze kutimia. Ukiangalia mfano katika surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Katika aya hii kuna takriban misingi minane ambayo inahusiana na da'wa. Msingi wa kwanza ni msingi wa kusema ambao unaitwa qul. Kwa inaonyesha kwamba midomo inahitaji ipaze sauti dawa iweze kufika mbali. Hadhihi ina ishara kuonyesha kwamba dawa ambayo unaifanya lazima utakuwa unaiashiria. Sema hadhihi sabili, na usijifiche, utangaze, useme ad'u. Msingi wa tatu ad'u, ninalingania. Watakuuliza unalingania wapi? Utasema ila Allahi, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuuliza je, ulinganizi unaofanya una uhakika nao? Utasema ala basira, niko na elimu juu ya kile ambacho nakilingania. Na wanaweza wakakuuliza je, we peke yako unalingania au kuna wenzako? Utasema ana wa manittabani, hii da'wa si yangu peke yangu, wa manittabani, na wale ambao watanifuata. Na hiyo ni fungu la ushirikishi katika dawa. Pili na mengineyo utasema wa subhanallah, ukionyesha kwamba wewe binadamu hujakamilika, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana subhanallah. Lakini pamoja na udhaifu ambao unaweza kuupata katika dawa yako, unatangaza tena, unasema wama ana minal mushrikin, kwamba pamoja na kwamba mimi niko na udhaifu katika dawa, lakini siwezi nikaunga mkono mtu ambaye amepotea. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliopotea akiwa Makka walikuwa ni washirikina. Alipoingia Madina wakapatikana washirikina na wanafiki, lakini wote hao Mtume akatangaza akasema wama ana minal mushrikin, ikiwa inamaanisha kwamba sisi dawa yetu hii ambayo tunaifanya tunahitaji ushirikiano mkubwa. Sasa hivi tumeshazunguka takriban misikiti kama mitatu, ikiwa namaanisha kuanzia Mikindani Islamic College ITTC, tukatoka tukaenda Mariakani, na leo hivi tuko katika Masjid As-Saada ambao unapatikana Magongo, Kisumu ndogo. Na uwazi lazima usemwe ni kwamba kila tunapofika sehemu tunahitaji ushirikiano wa Waislamu. Alhamdulillah, Waislamu wanatupokea vizuri, lakini yawezekana mtu akadhani kwamba kuna kiwango kikubwa labda cha pesa ambacho tunapata. Mpaka sasa hivi katika hii misikiti yote ambayo tumezunguka hatujafikisha pesa ambayo inaweza ikafika kwa pesa shilingi 10,000. Ikiwa nyingi labda ni 8,000, na hizo pesa tukishazipata moja kwa moja zinaanza kuendesha miradi ambayo tuko nayo. Pia tunamaanisha transport ya kule ambako tunahitaji kwenda katika dawa. Kwa hiyo Waislamu tunawaomba yeyote ambaye amechukua kadi au kipeperushi akitumia kipeperushi hicho kwa kuweza kutoa mchango wake kama ambavyo chairman Sheikh Omar Hassan, Allah muhifadhi, ataweza kutueleza kuhusu hili bana ambalo naliona na namba ambazo ziko hapa, namna gani mtu aweze kushiriki katika kuzichangia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.